Sawa sawa. Mheshimiwa Rais, karibu Aviv Farm. Aviv Farm ni moja kati ya mashamba karibu 50 makubwa katika nchi yetu, lakini hili ndio the largest coffee farm kwenye nchi yetu. Wana jumla ya 2,000. Yes, planted ni kama hekta 1,000 tayari, na hapa msimu wa uvunaji almost umeisha, lakini wanachokifanya wanafanya two crops. Wamefanya intercropping na spices na pilipili manga. Sasa hivi ndio wameanza kuvuna pilipili manga for export purpose. Na hii ni sehemu mojawapo ya process ambayo wanafanya, na sasa hivi ukiangalia katika hii miwili, price ya kahawa imeanza kuimprove sana, au wanafanya direct 60% ya kahawa yao bag moja moja, na average price sasa hivi ya kahawa tuna dola 4.3 kutoka wastani wa dola 3 iliyokuwa kwa kilo iliyokuwa awali. Kwa hiyo naomba karibishe MD wao ataku take through the process mpaka kufika hapa, kwa sababu utaiona tu hii process ya mwisho, ile ya kiwandani hutoweza kuona sasa hivi. Karibu, karibisha. You're welcome.
Thank you, sir. Madam, this is a semi-finished product. So this is, we have the ripe coffee.
Which I'll show you later. In the ripe coffee, we harvest, we do the hand picking. After checking the quality, we do a very meticulous hand picking, many rounds of hand picking. After that, the coffee comes here. Then you can chew. Yeah. It will be a little hard.
It will be hard. And now the roasted beans there. So from here, the coffee goes to the, we have got a mill we call. This is the primary processing center. Coffee fruit, what comes, the matunda, skin gets removed, the mucilage gets washed, then we get this. This is we call semi-finished.
So then we dry it for about 7 days.
For the moisture to reach about 12%. So once it is dry, bag it,
When it's dry, then we and then we send it to our factory. We have a factory in Makambako. There we do the secondary processing. Where the skin is removed, coffee.
get this coffee.
This is called green bean. Then this goes,
For polishing, grading.
then depending upon the customer, it goes for different kinds of bulking.
This is a premium product, which I'll show you when you go there. This is where the major drying happens. All the drying happens on the table.
So which stage you get the taste of the coffee? Because this one is just
Yeah, we have to roast the coffee. After roasting, then when we grind it, we get the coffee powder. So roasted coffee will give that same taste. You will coffee taste, when you roast, you will get the coffee taste.
The coffee taste. So this one doesn't have any taste.
No, no, you will not get any taste.
Okay.
You have to roast it. So we have got a stall there where we have put all those things.
Okay.
So you can taste the coffee. You'll feel that freshness of coffee, what just come from the soil. And ours is a sustainable farm, which is certified under rainforest, woods, and earth source, and cafe practices. So all our product is certified. We use only products which are actually certified by, allowed by the certified agencies, like which are coming under the world WHO class 2. So we don't use any hazardous chemicals, and we are very conscious about our water use because we have got a weather station here. The weather station checks and gives us the readings. Based on that, we schedule our irrigation. Then we do our soil testing. We do our leaf analysis every quarter. So based on all this, we do a calculation and we ensure that there's a maximum use of just efficient use of resource. So ours is a sustainable farm, which is focusing on producing high premium quality coffee. So from here we can go there, then I can explain you others. Some.
Yes. Okay, now. Na leo mbona wote mna kofia mpya?
Siku zote mnavaa hizo mpya au leo tu? Mnavaa zipo, lakini za leo mpya. Sasa nani yuko tayari kunigaia ya kwake? Aya, sasa ngojea zivaeni tupige picha kwanza. Aya, nakuja huko.
Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, naomba tuelekee uwanjani na naomba viongozi wote naomba tuelekee kwenye eneo la mkutano. Viongozi wote naomba huko atabaki Mheshimiwa Rais na walinzi wake tu. Naomba viongozi wote naomba tuelekee kwenye eneo la mkutano. Hapa atabaki Mheshimiwa Rais, walinzi wake, katibu wa Rais pamoja na waziri mwenye dhamana ya kilimo. Naomba viongozi wote waliobakia tuelekee katika eneo la mkutano. Naomba kuendelea kusisitiza, naomba viongozi wote tafadhali tuelekee kwenye eneo la mkutano. Nitaomba hapa Mheshimiwa Rais, Waziri wa Kilimo, Katibu wa Rais pamoja na walinzi tu. Wengine wote naomba tusogee kule kwenye eneo la mkutano tafadhali sana. Viongozi mbalimbali wa chama na serikali, tafadhali naomba tuelekee kwenye eneo la mkutano. Eneo hili atabaki Mheshimiwa Rais, waziri mwenye dhamana ya kilimo, lakini viongozi tuliobakia tafadhali sana tuelekee kwenye eneo la mkutano tuweze kuketi na kumpokea Mheshimiwa Rais atakapokuwa anawasili katika eneo la mkutano. Wabaki watu wachache sana eneo hili. Tunashukuru sana waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa naibu mawaziri.
Na mnadhania kazi inalipa? Saidia majumbani. Chai. Je, anakuwa mashambani?
Haya, naomba sasa viongozi tutangulie. Viongozi wote tutangulie kwenye eneo la mkutano kule juu. Viongozi wote naomba tutangulie kwenye eneo la mkutano. Abaki Mheshimiwa Rais peke yake, katibu wa Rais pamoja na walinzi hapa. Viongozi wengine wote naomba tutangulie, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tabaki. Tatembea. Wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakurugenzi wa kampuni ya Aviv, naomba tusiwe na watu wengine, naomba tuache nafasi ya kutosha kabisa. Tuache nafasi ya kutosha. Kusiwe kuna watu nyuma, naomba tuache nafasi ya kutosha.
Asante, asante sana. Naomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee ni kuombe uelekee kwenye eneo kwa ajili ya kupanda mkahawa kama sehemu ya kumbukumbu. Naomba aende peke yake. Asante sana Mheshimiwa Rais. Nikuombe waziri mwenye dhamana ya kilimo umuongoze Mheshimiwa Rais kuelekea kwenye eneo la maonyesho, na nitaomba mbunge wa jimbo naye. Mheshimiwa Rais kuongozwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kilimo, na hapo takuomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Surrounding communities. We have the villages, neighboring villages, Lusonga and Serekano, with whom you can see a photograph of the farm. Outreach farming. So this is the facility we have in village land. Then we have the employment details. We employ close to 4,200 employees in a year. Per day, like during peak season, it can go up to 4,500. So that is employment what we are generating. Maximum in August and July, we have the maximum people coming from various regions. Yeah, August and July. We even get employees coming from places like Mbeya, Njombe, even from Dodoma. So a lot of people come and work here for these 2-3 months. Then this is the facility we have a nursery, in-house nursery, where we generate, we can have the capacity to generate more than half a million seedlings. So the nursery is there. Then all other four, this one pictures show what are the operations going on. It is a semi-mechanized farm where most of the activities except harvesting is mechanized. Only harvesting we do hand picking because of the quality requirements, but otherwise most of the activities we are mechanized, semi-mechanized form. Then, so that you can see what are different stages. And the last photograph shows some recognition and some of the top leaders came here and administrators. Prime Minister, yeah, you can come here. Yeah. So we have Prime Ministers and Presidents visiting the farm when the farm starts in the year. Yes.
Okay. Great. And then next year you're going to have my picture with them.
Yes, so definitely, ma'am. Immediately we'll be doing that. So these are the recognitions what we have. We have been recognized for our contribution, been recognized for the coffee quality. Then we also have recognitions from awards from OSHA for safety standards. Then these are our sustainability initiatives. What are the
initiatives what we are taking in the nearby communities,
like in the school, building classrooms, yes, CSR activities.
We have built classrooms,
Drinking water to the village. Then we also have, we conduct a lot of health camps during our International Coffee Day. So also have some secondary school project in Lipapila, and in Musonga also we are starting on primary school. We are actually partnering with
local communities and other
partners. Local councils.
Local councils, yes. So this is in nutshell what we are doing here is given here. Because we don't have time, otherwise I would take you around the farm to show. But because we don't have time, we thought we'll put everything here. Yeah.
Mheshimiwa Rais, pia tumeanza kuzungumza nao kwenye CSR, wamefanya kazi nzuri kama hivyo, wamejenga hiyo sekondari, wameshatujengea zahanati kubwa tu, ni kama level ya
kituo cha afya jengea.
Tuna mapato ambayo yanaingia halmashauri kutoka kwenye hili shamba kwa mwaka yana range kwenye milioni 300 mpaka 600 ambayo ndio inaingia sasa kama own source kwenye serikali, na tunagawa ile 10% inayobaki kwa ajili ya miradi. Kwa hiyo tunasema ile 10% inayobaki kwenye halmashauri imetusaidia pia kukamilisha miradi mingine ambayo ni ya nguvu za wananchi. Lakini shida kubwa tunayoipata, tungependa wananchi na wao wanufaike na huu uchumi kama outgrowers. Lakini shida ni kwamba kilimo wanachokifanya ni irrigation. Sasa ili wananchi na wao waweze kufika level ya kulima standard ya coffee inayolimwa hapa, Mheshimiwa Bashe na yeye amekuja mara kadhaa hapa. Sasa karibu CSR kwenye miradi ile ya jamii karibu mingi imefanyika ya kujenga madarasa, shule, sijui zahanati na nini. Sasa tunafikiria ni bora CSR iende kwenye borehole. Boreholes, alafu boreholes zisambazwe kwenye mashamba ya wananchi, wao CSR yao pia watupe miche. Kwa hiyo sisi tutakuwa outgrowers, lakini soko litakuwa kwenye kilimo. Kwa hiyo sasa huko mbele ndio majadiliano yetu, lakini tumeomba sana wenzetu wa Wizara bali wanaweza kutupa wataalamu wa ardhi, lakini kupima udongo, lakini kama tunavyojua serikali imeweka huo utaalamu. Sasa hivi kuna mabwana shamba wana gadgets zote. Kwa hiyo tunafikiria baada ya muda kata hizi zinazozunguka, kuna kata kama tatu zinazozunguka hili shamba kwenye hizo hekta zote alizosema, tunataka sasa tuingie pamoja na mahindi, lakini tuingie kwenye kilimo cha uchumi wa wananchi. Lakini tunashukuru sana kwa kweli, tunafanya nao kazi, tunajenga hivyo vyote halmashauri wao na mbunge. Kwa hiyo karibu miradi mingi sana tumeikamilisha maono yako kwenye uwekezaji, tunaona faida ya mahusiano yako ya kidiplomasia, kwa kweli yanatusaidia sana, na wote leo tunakuwa ni mashahidi kwa hiki kinachoendelea hapa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
So here, how the coffee starts. It starts from the seedling. This is a seedling which is about 8 to 9 months old. Then we plant. Then it will take about 3 years for us to get the coffee. Yeah, grow. So this is a
So that one is going to take 8 years, the one I planted.
three years.
3 years, the one I planted.
3 years. In the third, yeah, what you planted, it will be 3 years later, it will be flowering.
So when I come here 3 years after, then I can come and pick.
Yeah, you can see this. You can see this.
Great.
So this is the flower. So right now is the flowering time. If you see in the farm, we have the flowering going on. So once the flowers blossom, then in about 8 to 9 months, coffee will reach this stage. So this is the green coffee. Then this is a ripe coffee. So this is what I are showing there. This is getting built in our factory.
Okay.
Then what you saw there is the parchment. So this will come like this.
Yeah.
This is the parchment.
Okay.
So from this, no, machine, shall make machine.
So this is done by hand.
So there's a machine, then coffee gets fermented, then it goes for drying, yeah.
Yeah. They are drying. Yeah.
So drying will take about 7 days, 7 to 8 days, depending upon the weather. So this is a new product which sir was talking. This is, if you take this from a selected coffee, we can convert into Cascara. It's a new product. It has got a lot of feature. I think in countries like America, it's also promoted as a health drink. So we are also now looking at generating some more income and minimizing the food waste. Previously, only parchment was being used, but now we are also trying to use this as another product.
To ask what are you doing with those?
Yes, ma'am. So this is, yeah, this is a cascara.
They become cascara. Okay.
This becomes like this when we dry. Then this is another product what we are having, this black pepper. This is a white pepper. From same thing we process and prepare white pepper. Then this is another product which we are trying, is paprika or sweet pepper. If it works out, then we want to pass on the knowledge to the local communities.
Yes.
They can grow and we can provide them the market access.
Growers.
Yes.
Yes.
So that is one of the plan.
Okay.
Then these are the waste what we are getting, but we are now trying to use the waste and convert into some useful products like biochar, which will improve the soil nutrition, yeah, and build the soil qualities. Then all this is a waste. When we mill the coffee in factory, we get this waste. So we want to convert this into biochar. So it will, yes.
Cows. Yeah.
So it will minimize the greenhouse gas emission. At the same time, it will give us a product which will improve the soil quality, soil nutrition and soil properties.
Okay.
So this is how the coffee comes. What you saw there is parchment.
Yes.
After milling we get. So these are the different grades. Which grade is this? Leah, you can explain.
Karibu Mheshimiwa Rais. Asante.
Karibu Mheshimiwa Rais. Hii hapa ni kahawa ghafi. Tukishaikoboa tunagawanya kwenye madaraja. Haya ni madaraja makubwa ambayo yana pasenti kubwa, 80% kuanzia hapa mpaka hapa. Tukisha zigrade hivi, hizi tunaziuza direct. Lakini kule itakapozika inafanyika nini? Inakuwa roasted. Ikishakuwa roasted, smell.
Now I can get the smell, yeah.
Yeah.
Yeah, now I can get the smell.
The smell is, yeah, is powder. Kwa hiyo inatumika kama kinywaji, wana extract aromas kwa ajili ya perfumes, wanatengeneza biskuti, inategemea na preference ya mteja. Pia hii ni eneo la kuonja. Kabla tujauza lazima tuonje kuhakikisha ubora.
Mwonjaji nani?
Mimi, yes.
Unaonja zote?
Naonja kila sample.
Kwa siku unakunywa kahawa ngapi?
Nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeah. Lakini tunatema.
Haina side effects.
Wanatema hawanywi,
Unaonja, unatema, hatumezi. Yeah.
Nafikiri una
Hapana. Kwa hiyo hivi vikombe vitano vitakuwa acceptable, yani standard ni kuanzia vikombe 4. Tukikubaliana hivi vikombe 4 ni vizuri, tunauza.
Na huyu test kakwambia na nini? Ukisikia wewe test
Tumesoma Tanzania Coffee Board ishatoa hiyo course. Ndio. Kwa yes.
wanakuwa locally trained.
Hii hapa ni roaster machine, ndio ina roast inakuwa hivi. Na hii hapo ni grinder machine.
Yeah, now I get it.
Karibu sana.
3 years ago, miaka 3 iliyopita nimekuja hapa, walikuwa wanataka ku close.
Asante sana. Okay. Why?
The situation was tight for them. Kwa hiyo, lakini now they are happy. When I came last time, wanasema things are moving well. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hapa wameandaa zawadi ndogo.
Ya kahawa.
Yeah, this is the grinder machine, madam, where we grind the coffee. These are the awards.
The awards, yeah.
Yes. So
This is the brand ambayo inauzwa straight Japan na wanai export, lakini inakuwa kabisa recognized as a Aviv Farm product.
Tanzania, Aviv Tanzania coffee. So this goes make for this brand.
Okay.
So this is our recognition for our contribution to coffee industry. Then this is the award for best coffee. Best coffee. Then we got other awards from the OSHA. Then yeah, for women empowerment, we have been recognized. For generating employment, we have been recognized. So all these are the recognitions what we have.
Congrats.
Thank you so much, man.
Asante.
Anakabidhi zawadi yeye mwenyewe.
This is one of, we all
Hiyo hapa, chukua ya juu hiyo.
Here, this one.
Mheshimiwa Rais anapewa zawadi na General Manager Muthana kutoka kampuni ya Aviv.
For testing and offices.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutembelea maonyesho kwa heshima kubwa. Naomba watu wote sasa, haya tupunge, tupokee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante studio, asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais, tunaomba kuketi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba uridhie tuanze karatiba kafupi katika eneo hili la shamba la Aviv Tanzania Limited.
Nimkaribishe Mheshimiwa Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kwa salamu fupi za mkoa wa Ruvuma. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ruvuma oye! Avivu oye! Mheshimiwa Rais, tuko kwenye jimbo la Peramiho, shamba la Avivu. Tunakushukuru kwa kutenga muda kuja ndani ya mkoa wa Ruvuma kama tulivyokupokea jana. Leo tumeanza ziara kwa kutembelea maeneo mbalimbali na sasa hivi tuko kwenye shamba hili. Mheshimiwa Rais, mwenyeji wa jimbo hili ni Mheshimiwa Jenista Mhagama. Tunafanya naye kazi bega kwa bega kuhakikisha wenye shamba hili hawakwami ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini tumshukuru Waziri wa Kilimo, amekuwa msaada mkubwa kwa wawekezaji hawa, lakini kwa mkoa pia. Alivyokuja tumekuja naye mara kadhaa kwenye shamba hili na amekuwa akishauriana nao na kuwapa maelekezo ya kimsingi, lakini mara nyingine pia amesaidia utatuzi wa changamoto zinazohusu wafanyakazi wa hapa. Kazi yangu muda huu ilikuwa ni kukukaribisha katika shamba hili. Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye shamba la Avivu, na nashukuru kwa kunipa fursa ya kusalimia lakini kukaribisha. Asante sana.
Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, tuko shambani na kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mr. Shriza Krishna, mkurugenzi mkuu na meneja wa shamba, kwa utambulisho.
Aviv oye! Karibu sana. Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. On behalf of the entire Aviv team, we would like to welcome you here for the Aviv farm and the visit, and we are extremely honored for the same. I would here take the opportunity to introduce the Aviv team here who are present here to receive you. Apart from me, I am the Regional Director for East Africa for Olam Food Ingredients, which is a part of the Aviv company. I have with me the Director of Aviv Tanzania, Mr. M.V. Mutana, who is sitting here with you. And I have the farm managers, Mr. Amit, Mr. Latif, Mr. Hamza, who are here on this side. We have the finance team of Mr. Solo, Mr. Mohanty, and his entire team here. We have the sustainability team of Johnson, Barta, who showed you all the sustainability projects. We have the safety team of George and his team here. We have the various field officers and the supervisors, and above all, the community, the councillors of all the villages around us here, Lipokela, Liganga, and Lugoga, who are present here to invite you for this visit, and we would request you to have a very nice visit in the Aviv Coffee Farm in Tanzania. Asanteni sana.
Na Mr. Shriza, Mheshimiwa Rais, sasa ni taarifa fupi kutoka kwa mkurugenzi wa shamba. Nimkaribishe Mr. Muthana Bopail. You are welcome.
Thank you. Her Excellency, Honorable President Dr. Samia Suluhu Hassan, Honorable Hussein Bashe, Minister of Agriculture, Honorable Jenista Joachim Mhagama, Minister of Health and our MP, Honorable Ministers of State, Members of Parliament, Regional Commissioner, Regional Police Commissioner, Ruvuma, District Commissioner Songea DC, Councillors, government officials, VEOs, Chairman, and village community of Lipokela, Liganga, Serekano and Lusonga, other respected dignitaries, and all our guests. I am honored to have you all in Aviv today, and I extend a warm welcome to you all on behalf of Aviv team. Aviv, a subsidiary of Olam Food Ingredients, started its operations in the year 2011. Aviv currently manages 1,022 hectares of coffee plantation, and this farm produces around 4 to 5% of the country's annual Arabica coffee production. The total annual production is around 2 million kgs of green bean, and the production varies depending upon the agroclimatic factors. As a scientifically and sustainably managed plantation, Aviv produces premium quality coffee beans which are exported to satisfied customers in US, Europe, and Asia. Apart from coffee, black pepper is also grown as an intercrop. Aviv provides employment for more than 4,000 employees, including the seasonal employees. Alongside our global commitment to produce sustainable coffee, Aviv has set sustainability targets for 2030 to enhance positive impact in the following areas. That is, one, creating prosperous workers and farmers, improving community livelihood, or what we call thriving communities, supply chain excellence, which includes providing support for global certification for rainforest, woods, cafe practices, water stewardship, and earth source, climate positive practices, and regenerating the living world. We take this opportunity to thank the Tanzanian government wholeheartedly for their continuous effort in creating a sound investment atmosphere for us to keep growing sustainable coffee. With the conducive investment situation, we are also looking at expansion of our plantations if suitable land is available. Our sustainable initiatives since 2014 have resulted in implementation of various projects in the neighboring communities with an investment of 600 million Tanzanian shillings, with an aim of improving health, nutrition, education, economic condition, water, sanitation, and hygiene. The initiatives include a medical dispensary in Lipokela, primary school project in Serekano, classroom innovation in Liganga, teacher's house in Lusonga, school toilets in Lipokela, school desks in Lipokela and Lusonga, school doctor's house in Lipokela and Lusonga, and domestic water projects in Liganga. Construction of Lipokela Secondary School and Primary School in Lundipundipu, and Lipokela Doctor's House and water supply project at Liganga Primary School and Serekano School infrastructure upgradation are the other community initiatives which are currently in progress. In addition to this, Aviv invested over 1.2 billion Tanzanian shillings in outgrower scheme and had distributed 3 million seedlings to individual farmers. I would also like to acknowledge the great support that we are receiving from your government, for which I would like to express my sincere appreciation and thanks to the Ministry of Agriculture and to our MP from Peramiho, to Ministry of Water and Irrigation, Regional Commissioner and Regional Police Commissioner, Ruvuma Region, DC Songea, officers of TCB, TACRI and TFRA. I would like to thank our sustainability development partner, USAID. Our business and progress are possible because of the hard work and commitment of all our employees. And I take this opportunity to recognize and thank all our employees, and my sincere thanks to the neighboring village communities for all their cooperation too. Asanteni sana sana sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko katika jimbo la Peramiho. Shamba hili liko katika jimbo la Peramiho. Kwa niaba ya wanaperamiho Nimwalike Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri wa afya kwa salamu fupi. Karibu sana Mheshimiwa.
Liganga oye! Lipokela oye! Bado sasa tuinue mikono juu tumshangilie Mheshimiwa Rais wetu tunayempenda na vigelegele akina mama vilivyolala nyumbani. Liganga oye! Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mitano tena kwa rais wetu oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama rais wetu? Akina mama vigelegele, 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 vigelegele. Asanteni sana ndugu zanguni wanajimbo la Peramiho kutoka Liganga, kutoka Lipokela, kutoka Lusonga ambao mnazunguka kwenye shamba hili. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa sana leo ninasimama mbele yako ndani ya shamba hili la Aviv, lakini ndani ya jimbo la Peramiho. Peramiho oye! Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tutakuwa na mkutano mwingine Peramiho, lakini naomba kwa unyenyekevu mkubwa nikushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umewafanyia wananchi wa jimbo la Peramiho. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza, shukrani za dhati ni kwangu mimi mwenyewe binafsi. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kuniamini kufanya kazi na serikali katika majukumu ambayo umekuwa ukinikabidhi ili kuhakikisha ustawi wa wananchi wa Tanzania katika sekta mbalimbali, na leo umenikabidhi sekta ya afya. Tunasonga mbele. Mheshimiwa Rais, naomba nipige magoti niseme asante sana, ninakushukuru na sitokuangusha. Mheshimiwa Rais, jimbo la Peramiho katika ukanda huu tuna miradi mingi ambayo umeifanya: sekta ya maji, sekta ya barabara, sekta ya kilimo ikiwemo mbolea za ruzuku, masoko ya mahindi. Lakini Mheshimiwa Rais, sekta ya maji hujaisahau, tunayo miradi mingi ya maji, na mimi nawashukuru sana mawaziri wenzangu ambao wako hapa. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa, lakini Mheshimiwa Rais umetufanyia jambo kubwa, umetuletea umeme mpaka huko vijijini, na mwaka wa fedha uliopita umeamua kuweka historia ya serikali ya awamu ya sita katika kata hii. Umetujengea chuo cha watu wenye ulemavu cha ufundi kwa mkoa mzima wa Ruvuma ndani ya kijiji cha Liganga. Liganga, makofi na vigelegele kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, hakika unatudai, na sisi katika mikutano yetu tumesema deni letu litaanza kulipwa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, na tutamalizia, hatuna mtu mwingine mwakani. Mheshimiwa Rais, kura zetu zote ni kwako, kwako mama yetu, kwako mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais, tuendelee kumshangilia na kumpongeza. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, diplomasia yako na hasa pale unapofanya kazi ya kusafiri kwenye mataifa mengi imeendelea kutuletea heshima hata ndani ya jimbo hili la Peramiho. Mradi huu ni uwekezaji unaotokana na juhudi za serikali yako Mheshimiwa Rais, kufungamanisha masuala ya uchumi na uwekezaji. Wenzetu wa Aviv wameweka mradi mkubwa hapa na umeushuhudia. Mradi huu umekuwa na faida fungamanishi nyingi. Tumesikia hii taarifa, Shamba hili limeweza kufanya kazi na wananchi wa vijiji na kata nilizozisema kwenye miradi ya elimu. Ziko shule zimejengwa na ndugu zetu wa Aviv kwa kushirikiana na wananchi wa vijiji hivyo, halmashauri, lakini na mbunge wa jimbo la Peramiho. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu uwekezaji na hivyo sisi tumeona matunda. Lakini iko miradi ya maji, na sasa hivi wenzetu wa Aviv wanaenda kutuwekea mradi mkubwa wa shule ya sekondari kwenye kata yetu ya Mbinga Mwarule mpakani, lakini na kata ya Liganga. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu yako. Tunawashukuru sana Aviv kwa ujenzi huo wa sekondari. Lakini wametoa ajira, ziko ajira ambazo ni za kudumu zaidi ya 1400, lakini wakati wa msimu ajira hapa zinafika mpaka 5000 kwa wananchi wa Tanzania. Mara ya mwisho nilipofika nimeshangaa, nimekuta vijana 150 wanatoka Dodoma na wamekuja kufanya kazi kwenye shamba hili. Kwa hiyo kwenye suala la ajira pia tunashukuru sana, tumeweza kuwa na mahali ambapo vijana wameweza kujiajiri. Lakini jambo la kushukuru, tulipoanza mradi huu tuliwaambia Aviv, ni kweli mnatoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, lakini tungetamani kwenye top management tuwe pia na Watanzania, watoto wetu waliosoma katika nchi hii ambao Mheshimiwa Rais umewasomesha. Top management ina viongozi 14, lakini ninaomba niwashukuru sana Aviv, walitusikia kuwa mkoa, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Dasi, tulikuja tukazungumza nao. Kati ya viongozi hao 14, 10 ni watoto wetu waliosoma wanaotoka ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli jambo hilo Mheshimiwa Rais lilitufariji sana. Kwa hiyo unapoona kuna management, top management ya shamba hili, tuna watoto wetu 10, lakini tuna wageni 4. Lakini kitu ambacho wametufurahisha, tunayo sheria ya kazi inayosimamia masuala ya succession plan, urithishaji wa mfumo mzima wa uendeshaji wa biashara ya kahawa, lakini na kilimo cha kisasa kwenye kahawa. Tayari wako vijana wetu wana undergo training katika masuala mazima ya uzalishaji na process nzima ya uzalishaji wa kahawa kwenye shamba hili, ambapo pale wale wataalamu watakapoondoka tayari ujuzi wao utabaki ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo shamba hili tunafaidika sana kwa sababu pia linaenda kurithisha ujuzi. Lakini Mheshimiwa Rais, halmashauri ya wilaya ya Songea imeendelea kunufaika kutoka kwenye sesi ya shamba hili. Kwa mwaka inategemea mavuno na mauzo. Tuna range kwenye milioni 300 mpaka 600 kwa mwaka. Lakini kadiri wanavyoendelea kufanya vizuri, nadhani tunaweza tukapata hata bilioni 1 kama local contribution kwenye sesi kwenye halmashauri yetu. Na fedha hiyo imetusaidia sana kuhakikisha tunatekeleza miradi mbalimbali ambayo inafanywa ndani ya halmashauri yetu. Jambo kubwa la mwisho Mheshimiwa Rais ambalo ningelisema hapa ni kweli uwekezaji ni mkubwa. Teknolojia inayotumika kwenye kilimo ni ya hali ya juu. Tumejifunza vya kutosha. Sasa halmashauri ya wilaya ya Songea tumeamua na sisi tunataka kubadilika, kuongeza uchumi wa wananchi, kuanzisha na sisi mashamba kama outgrowers yanayoweza kutoa kahawa bora kama inayotolewa na shamba hili. Tulichokifanya Mheshimiwa Rais, baada ya kusaidiana kwenye masuala hayo ya miundombinu inayotoa huduma za jamii, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Bashe, Mheshimiwa Bashe. Sasa tumeamua CSR baada ya kukamilisha ujenzi wa sekondari itakwenda kuchimba visima virefu ambavyo vitatumika kuwafanya wananchi wanaozunguka shamba hili na wao waanze kulima kilimo cha kahawa cha umwagiliaji kwa faida, na soko la kilimo hicho itakuwa ni hapa hapa kwenye shamba hili la Aviv. Kwa hiyo huko sasa ndiko tunakokwenda. Nadhani hiyo ndio itakuwa ni faida fungamanishi kubwa ya kuwaondoa wananchi wa jimbo la Peramiho kwenye kata hizi.
Katika kutegemea zao moja tu la mahindi na kuanza kulima kahawa kisasa, kifaida, na ili kuongeza mapato ya mtu mmoja mmoja, mapato ya halmashauri na mapato ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana wenzetu wa Aviv, lakini nashukuru sana pia kwa mchango mkubwa wanaotoa kwenye mapato ya serikali, wanalipa kodi ambazo pia zimeweza kuwa zinatusaidia. Mheshimiwa Rais, karibu sana jimbo la Peramiho, karibu sana kwenye shamba letu la Aviv, karibu sana uweze kuona mabadiliko haya ya kiuchumi katika nchi yetu, lakini yote ni kwa sababu ya utayari wako, maono yako na uongozi wako. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Liganga oye! Lipokela oye! Peramiho oye! Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri wa afya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefika wakati ya waziri mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe atoe salamu fupi na baadaye aweze kukaribisha kuzungumza nasi katika eneo hili la shamba la Aviv. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri na wafanyakazi na wawekezaji wa Aviv Farm, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa ajili ya kupita kulitembelea shamba hili. Mheshimiwa Rais, hili ni moja kati ya mashamba 50 makubwa ya nchi yetu ambayo yanazalisha kahawa, na hili ndio shamba kubwa kuliko yote Tanzania, lina zaidi ya hekta 2000, lakini zilizopandwa ni zaidi ya hekta 1000. Mheshimiwa Rais, shamba hili 60% ya kahawa yao yote inanunuliwa na Strabag, na shamba hili sasa limeweza kutusaidia kuanza kudevelop product ya pili ambayo inatokana na maganda ya kahawa baada ya tunda kutolewa shambani kupelekwa kiwandani kuondolewa ile cover ya juu kabla ya kwenda kukaushwa. Ile cover sasa wameanza kuiprocess, na juzi tumewapa export permit ya kwanza kuexport tani 10, ambapo ile zamani ilikuwa inatupwa shambani kama mbolea. Sasa imeanza kupata soko na wanapeleka nje, na tunaiobserve inavyokwenda ili kuongeza diversification ya mazao ya kahawa. Mheshimiwa Rais, sisi kama nchi sasa hivi tumefika uzalishaji mwaka huu tuna target ya export jumla ya tani 85,000 kutoka tani 60,000 tuliyokuwa nayo miaka mitatu iliyopita. Uzalishaji unaongezeka. Wastani wa bei ya kahawa sasa ya Arabica umefika angalau dola 4.3, dola 4.3 mpaka dola 4.7, na hii ni baada ya kubadili mifumo na kuruhusu wauzaji waanze kuuza direct market kwenda nje. Kumetokea mabadiliko mazuri hata kule Kagera sasa hivi Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yako na kubadili mfumo wa kahawa, safari hii tumeweza kuuza Arabica katika soko ambayo sio ni Arabica katika soko la TMX imefika mpaka shilingi 12,100 ya Tanzania. Kama utakumbuka Mheshimiwa Rais, miaka miwili ulikwenda Kagera wewe mwenyewe, na wakati wa ziara kulikuwa kuna malalamiko kidogo ya kulalamika juu ya mabadiliko ya mfumo, lakini leo ukiwaambia watu wa Kagera warudi katika mfumo wa zamani ambao tulikuwa kahawa yote inachukuliwa na ushirika, alafu siku ya mwisho mkulima anaambiwa tu tumeuza bei hii, hawawezi kurudi kwa sababu kahawa imeongezeka kule ya Robusta kutoka shilingi 700 na 1000 mpaka kufika shilingi 5,000, 6,000 mpaka 7,000, na Arabica ya Ngara imefika 12,000. Nationwide sasa hivi average price yetu ya kahawa ina fetch dola 4.7. Kwetu hii ni growth nzuri na inaendelea. Shamba hili linafanya kitu kimoja unique Mheshimiwa Rais, kama ulivyoona. Miaka mitatu iliyopita nilipita hapa, ndio walikuwa wameanza kupanda pilipili manga kwa mara ya kwanza kama intercropping. Sasa tayari imeshapata certification na wameshaanza kuiexport kwenda nje pilipili manga black pepper wanaipeleka nje. Sasa hivi wameanza kufanya trial, tunawatumia wao, tunafanya trial ya pilipili Ambazo tunaangalia zitakavyokwenda vizuri kabla ya kuzipeleka kwa wakulima wanaozunguka eneo hili kwa ajili ya export. Wamekuwa support nzuri kwetu kama serikali, na sasa wameanzisha nasari kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Nilikuwa nataniana na Mheshimiwa mbunge, naambia hizi CSR za madarasa basi tufike mwisho, waanze kuchimba visima, waanze kupeleka irrigation infrastructure kwa wakulima kama part ya CSR kwa wakulima wadogo walioko katika maeneo haya. Wameanzisha kitalu kikubwa cha miche ambacho wanashirikiana sasa kuanzia mwaka huu na TACRI kwa ajili ya kuzalisha variety nzuri, na tumewaruhusu wa import baadhi ya variety na tutazilocalize ambazo wakati wa msimu wa chini bado productivity yake itaendelea kubwa. Shamba hili sasa hivi lina wastani wa productivity ya tani 2, malengo ni kufika productivity ya tani 3.3 per hectare ili iweze kutusaidia kuwa ni state of art na tuweze kuona matokeo haya. Mheshimiwa Rais, kama nchi tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kipindi cha miaka 3 ijayo bado future ya market ya kahawa ni nzuri, na sasa hivi wameanza kufanya hizi diversification ya byproduct zinazotokana na kahawa, na tunawatumia zaidi watu kama Aviv na watu wengine ambao ni investor wakubwa ambao wanaweza wakatake riski kwenda kwenye variety za product mbalimbali ili zikifanya vizuri katika mashamba yao tuweze kuwapeleka kwa wakulima wakubwa. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kukushukuru kwa dhati kama waziri wako, maamuzi uliyofanya ya kisera na kufungua masoko na kufanya ku attract investment ilirudisha confidence ya Olam. Mwaka 2021 Olam walikuwa kwenye line kabisa wakifikiria kwamba tuachane na hii biashara hapa, lakini sasa hivi juzi nilivyokuwa naongea nao wana furaha sana na wanaishukuru sana serikali kwa support wanayopata na support wanayoipata flexibility kwenye maamuzi ya kikanuni na sheria ambayo tunawaruhusu hata kama taratibu tulizokuwa nazo huko nyuma zilikuwa hazituruhusu, lakini kama kuna business sense kwenye jambo tunawapa go ahead ya kutekeleza kile ambacho wanafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na wananchi hawa kwa niaba ya wananchi wa maeneo haya. Nakushukuru Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, lakini nimemwona na mlezi wa mkoa yuko hapa ambaye ni katibu wetu wa uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge mlioko, naona pia wenyeviti wa kamati ya kilimo yuko hapa pamoja nasi, lakini pia nitambue uwepo wa Regional Director wa East Africa wa Aviv, lakini pia Director wa Aviv Tanzania,
Uwepo wa mameneja wa mashamba, mameneja wa fedha, mameneja wa maendeleo ya shamba hili ya mradi huu, mameneja wanaoangalia usalama wa mashambani, viwandani, lakini pia maofisa na waangalizi supervisors na wafanyakazi wa shamba hili.
uwepo wa mameneja wa mashamba, mameneja
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika kwenye shamba hili. Kwa mara ya kwanza nimefika na nimejionea, nashukuru sana. Lakini nawashukuru wawekezaji kwa kunikaribisha kuja kujionea uwekezaji wanaofanya. Waziri amesema hapa kuna muda wawekezaji walikata tamaa, lakini sasa wameamka na kazi hii inakwenda vizuri sana. Lakini uwepo wao ni kwa sababu kuna wafanyakazi katika ngazi mbalimbali wanawasaidia kuwepo na kufanya mradi huu uendelee.
Kwa nawashukuru wafanyakazi yote wa mradi huu pamoja na wananchi na watu wengine walioko hapa pamoja nasi. Nataka nieleze faraja yangu kuona uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya kilimo na teknolojia ya kisasa inayotumika ikiwemo umwagiliaji kwa njia ya matone, yani drip irrigation, vinavyofanya Aviv kuzalisha 4% mpaka 5% ya kahawa yote inayozalishwa Tanzania hapa, kahawa ya Arabika. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa na ni mradi unaoleta matumaini ndani ya nchi yetu. Lakini ukiacha uzalishaji, tunaambiwa kwamba mwekezaji huyu, mbunge amesema, ametoa ushahidi au ushuhuda kwamba mwekezaji huyu amekuwa akitushika mkono kwenye maeneo mbalimbali ya afya, elimu, maji na maeneo mengine katika vijiji vinavyomzunguka. Sasa nami nataka nikubaliane na kauli ya waziri kwamba kwenye maeneo ya maji, madarasa, vituo vya afya, nyumba za madaktari, nyumba za walimu, nadhani wamefanya vya kutosha. Sasa tuende kwenye kuongeza uzalishaji wa kilimo. Kwa hiyo nami niombe niongeze sauti yangu kwamba zile CSR za kila mwaka sasa zijielekeze kwenye kusaidiana na wizara kuchimba visima kule kwa wananchi, kwenye mashamba ya wananchi, ili mashamba ya wale yaweze kumwagilia mashamba ya kahawa, kwa sababu tunataka utaalamu ulioko hapa uhamishwe uende kwa wananchi, na hii ndiyo maana ya transfer of technology au kuhamisha ujuzi kutoka kwa wawekezaji kwenda kwa wananchi. Kwa utaalamu ulioko hapa watusaidie uhamie kwa wananchi, wananchi wazalishe kahawa nyingi zaidi ikiwa chini ya uangalizi wa mradi wa Aviv, na tutegemee kwamba Aviv ndio sasa liwe soko la wananchi pale watakapovuna. Lakini jengine, wakati nazunguka kunionyesha wanachokifanya kwenye banda pale, nimeona mazao mengine, zao la paprika na zao la pilipili manga. Nilikuwa nazungumza naye kuhusu zao la pilipili manga na akaniambia kuna soko kubwa na la kutosha la pilipili manga, na wao wanatarajia kuongeza uzalishaji wa pilipili manga. Kwa hiyo huu ufundi nao pia ukihamia kwa wananchi, wananchi watakuwa wanavuna kahawa, lakini vile vile pilipili manga, na soko la tayari liko hapa Aviv. Kwa mtakuwa mnavuna mnaleta Aviv na wenyewe ndio wanafanya kusafirisha. Lakini nimeona zao jingine la paprika ambalo liko kwenye majaribio. Sasa niwaombe, kwa sababu tumeomba tuwe na skimu za umwagiliaji maji kule kwa wananchi, basi hata zao hili linaweza pia kuhamia kwa wananchi, wakafundishwa vizuri jinsi ya kulilima, jinsi ya kulihifadhi na kisha kuuza hapa kiwandani kwa ajili ya soko la nje. Kwa niombe sana kwamba sasa CSR ichukue mwendelezo mwingine. Wale mameneja wa sustainability ya mradi huu ipeleke mkono wake kwa wakulima kwa mazao yote matatu, kahawa, paprika na black pepper au pilipili manga, ili na wenyewe waweze kuzalisha na tuongeze kiasi cha usafirishaji wa mazao haya kwenda nje. Lakini jengine, nitake serikali ya mkoa sasa, huu mradi ni mkubwa sana na una makusudio makubwa sana. Nimtake mkuu wa mkoa, serikali ya mkoa kumsaidia mwekezaji, kwani licha ya kuwa na manufaa kiuchumi na kijamii, lakini ni darasa kwa wakulima na wawekezaji wengine kujifunza hapa. Kwa serikali ya mkoa wawape kila msaada unaohitajika, kwa sababu huu mradi ni mradi ambao utatuletea faida nje ya mradi pia. Niseme maeneo mengine kwamba serikali imeongeza uwekezaji kwenye zao la kahawa, kwamba serikali inatoa kipaumbele kikubwa sana kwenye kilimo na imefanya hivyo Kwa vitendo, kwanza kwa kuongeza bajeti ya wizara yenyewe ya kilimo. Mwaka 2020-2021, mwaka wa fedha, bajeti yetu ilikuwa bilioni 460. Lakini tunavyozungumza mwaka huu 24/25, mwaka wa fedha, bajeti yetu ni trilioni 1 bilioni 250 kwenye sekta ya kilimo peke yake. Kwa hiyo lengo ni kukuza mazao ya kilimo tuweze kuuza nje na tupate fedha ya kigeni. Lakini pia ongezeko hilo la bajeti limewezesha serikali kuongeza idadi ya maafisa ugani. Tumewapa kilimo fedha nyingi, lakini ndani ya Wizara ya Fedha wameongeza maafisa ugani, wameongeza uzalishaji wa mbegu bora za kahawa, tukizungumzia kwa zao la kahawa peke yake, ambapo kwa mwaka serikali inazalisha miche kama milioni 20 hivi na kuigawa bure kwa wakulima ili tuongeze uzalishaji wa zao la kahawa aina yote, Arabica na ile aina nyingine. Kwa hiyo nisisitize sana Wizara ya Kilimo lisimamiwe vizuri hili. Tunaposema wakulima wawekewe skimu za umwagiliaji maji wazalishe kahawa, haya ndiyo maeneo ya kuiangalia, lakini kwa ushirikiano na miradi mikubwa kama hii, ili mbegu zinazokwenda kwa wakulima ziwe mbegu zinazokubalika na mradi huu. Kama ni kutoa miche hapa, basi kiasi cha fedha tuwasaidie, au kama ni CSR tuzalishe miche mingi iende kwa wakulima kwa ile aina ya kahawa inayokubalika. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru, serikali imeanza kutoa mbolea ya ruzuku kwa zao la kahawa. Imeanza kutoa ruzuku wakulima wazalishe kahawa kwa wingi, na leo kama alivyosema waziri hapa, ukienda kule Kagera watu wanaimba kahawa, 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 kahawa. Nataka pia nieleze faraja yangu kwamba kutokana na uwekezaji unaofanywa na serikali, uzalishaji wa zao la kahawa umeongezeka kutoka wastani wa tani 65, hivi ni 65,000, 65,000 nchi nzima na kufikia zaidi ya 80,000 kwa nchi nzima. Hii inatuongezea pato la kigeni, na kwa mwaka huu tunatarajia mauzo ya kahawa nchini yatatuingizia kiasi cha dola milioni 250. Sasa tunapotaja milioni 250, ndugu zangu, mimi huwa nakwenda nje, napiga magoti, nabembeleza na kuomba, na wakati mwingine kwa masharti, kwa kupata kiasi hichi cha dola 250 au chini ya hapo, 150, 250 milioni. Ni misaada tunayokwenda tukiomba na kukopa nje. Sasa kama tunaweza kuzalisha dola milioni 250 zinazotokana na zao moja tu la kahawa, ndugu zangu, naomba tuongeze jitihada kwenye hili. Kama mwaka huu tutazalisha milioni 250, baada ya miaka 5 tunakwenda kuzalisha mara mbili zaidi ya hii, tukifuatilia au tukitekeleza yale ambayo tumesema tutekeleze. Tuzalishe sana kwa wananchi, na masoko yapo ya kahawa, kahawa iende sokoni, tuzalishe zaidi ya kiasi hichi. Itatusaidia kwenda kubembeleza kuomba, lakini kubembeleza kukopeshwa. Tukizalisha wenyewe, fedha zinakuja kwetu wenyewe na hazina masharti yoyote. Nizungumzie kidogo maboresho yaliyofanywa kwenye zao la kahawa, na niseme tu kwamba serikali katika kipindi hiki cha miaka 3 tumejitahidi kufuta au kupunguza makato na tozo za ada au leseni ili mkulima anufaike na jasho lake. Serikali ilifanya uamuzi wa kupunguza ushuru wa halmashauri kutoka 5% hadi 3% ili ile 2% ibakie kwa mkulima. Lakini pia kama alivyosema waziri, tumeanzisha minada ya kahawa kwa njia ya mtandao ili kuruhusu uuzaji wa kahawa moja kwa moja ili kuleta uwazi kwenye bei na mkulima aweze kufaidika na bei ya juu. Na waziri amesema hapa bei ya kahawa ilipokuwa hadi leo, na wakulima wa kahawa wanafurahia na hilo. Lakini jengine, tumeongeza ufanisi kwenye suala la malipo ya wakulima, ambapo kule nyuma mkahawa kisha kupeleka kahawa yake kwenye chama kikuu cha ushirika, Mpaka iuzwe, mpaka apate mapato yake si chini ya miezi miwili. Lakini leo mkulima analipwa ndani ya siku 2 au 3, amepeleka mazao yake, analipwa pesa yake, mambo yanaendelea. Lakini jengine niseme kwamba kila kwenye mafanikio hapaachi kuwa na changamoto. Natambua katika hilo hilo la vyama vya ushirika, Mheshimiwa Waziri, ni malalamiko ya wananchi kwamba sasa kwa sababu kahawa imepanda bei na wanauza kwa bei nzuri, wanaanza kukatwa makato kinyemela. Vyama vikuu vya ushirika vinawakata wakulima. Sasa naomba fuatilia ili muwe na mfumo ambao mkulima anajua nikiuza hapa makato ni haya na kinachobaki ni changu. Kuwe na mfumo wa uwazi ili wakulima waweze kufaidika na mazao yao. Huu ujanja ujanja wa leo kukata kile kesho kutwa kile, kuwe na mfumo unaoeleweka, Mheshimiwa Waziri. Lakini jengine nataka niwakumbushe wakulima wa kahawa kote nchini kwa ujumla wao kwamba uendelevu wa mazao yao unategemea uhifadhi wa mazingira. Sasa ndiyo tunalima kahawa, lakini tujitahidi sana kuhifadhi mazingira yetu. Tuhifadhi mazingira ili mazao haya yaweze kuendelea kutupa mazao, tuvune na tuendelee, kwa sababu tunakabiliwa na tatizo kubwa la mabadiliko ya tabia nchi, na tatizo hili bado hatujaweza kulitabiri. Huko nyuma tulikuwa tunaambiwa pattern ya mvua kwa Tanzania mwezi Machi ikifika 21 tunaanza kuona dalili mvua zinaendelea mpaka hapa. Mwezi wa 10 huu, wa 9, wa 10 mvua za vuli zinaendelea. Katikati sijui kuna mvua ndogo ndogo. Sasa hivi hiyo pattern imevurugika kabisa, haipo, na haipo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna miaka tunapata mvua nyingi kama miaka miwili iliyopita, kuna miaka tunapata jua kali. Sasa haitabiriki. Naomba sana ndugu zangu wakulima, tutunze mazingira ili uzalishaji wetu uweze kutabirika. Jengine niitake Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Kahawa kujipanga vizuri na yale masharti yanayotolewa na soko la Ulaya la mashamba ya kahawa kutambulika. Wameshatuambia tukikata misitu na kupanda kahawa, katu waziri, kahawa yetu hawatainunua kwa sababu tunaharibu mazingira, kwa sababu tunakata misitu. Ingawa wao wameshafanya huko kwao, wamemaliza sasa masharti kwetu, lakini kwa sababu ndio soko letu, hatuna budi kufuata hayo masharti, kwamba tutambue mashamba yetu yote ya kahawa ukubwa wake na tuende tukayasajili, ili wajue kahawa wanayoinunua inatokana na mashamba yepi. Hata tunapopeleka hizo skimu za irrigation kwa wakulima na kuwapa mashamba ya kahawa, na yenyewe pia yasajiliwe kwamba ni mashamba mapya bila kukata msitu ule ambao tumehifadhi ili kukinga athari za mazingira. Kwa Mheshimiwa Waziri, hili nalo si la kupuuza, naomba tuende nalo tuliandikishe ili tusije tukakosa soko zuri la kahawa lililoko kule Ulaya. Nikihitimisha ndugu zangu, naomba tena nimshukuru mwekezaji kwa mwaliko huu na niwashukuru wakulima wote wa kahawa nchini kwa kazi kubwa wanayoifanya na kuwasihi wawe na mipango mizuri ya matumizi ya fedha, kwa sababu ndugu zangu wakulima wa kahawa, leo tunafurahia bei nzuri sana ya kahawa, lakini soko hili haliko hivyo hivyo siku zote. Soko linapanda na kushuka. Kwa hiyo kwa ile miaka ambayo tunavuna vizuri kahawa, tunapata fedha nyingi, fedha zile tutumie na tuweke akiba. Kwa miaka ambayo soko litashuka, basi lisije likateteresha chumi zetu au hali yetu ya maisha. Niwaombe sana wakulima kote nchini, na hii sio kahawa tu, hata mazao mengine, tuende na mtindo huo. Na vizuri siku hizi hatuna kwamba haya tu ni mazao ya biashara, haya tu ni mazao ya chakula. Sasa hivi hata mpunga ni zao la biashara, tunauza mipunga kwa nchi jirani. Mahindi ni zao la biashara, tunauza mahindi kwa nchi jirani.
Hata kunde kunde, sijui mboga mboga, ni mazao ya biashara, tunauza katika nchi mbalimbali kule Ulaya. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wote, misimu inapokuwa mizuri, bei ikiwa nzuri, tujue kujiwekea akiba ili mabadiliko ya tabia nchi yakituathiri, mvua zisipokuja, bei zikishuka, tusende kutetereka kiuchumi na kihali zetu za maisha. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru sana na nimepata faraja sana kutembelea mradi huu. Asanteni sana.
Asante sana na kwa hotuba yako. Tosha kusema tumefika mwisho.